Chama cha Walimu Tanzania CWT, wajibu na haki.
Naitwa Suleiman Ikomba, ni makamu wa rais wa Chama cha Walimu Tanzania CWT. Tuko mkoani Mtwara leo kwa awamu ya tatu ya kliniki ya Daktari Samia Suluhu Hassan ili kuondoa changamoto mbalimbali za walimu. Awamu ya tatu imeanzia mkoa wa Lindi, Mtwara leo tupo hapa, lakini tukitoka hapa tunakwenda Ruvuma, baada ya mkoa wa Ruvuma tunakwenda Njombe, baada ya Njombe ni Iringa, baada ya Iringa tunakwenda Songwe na tutamalizia mkoa wa Mbeya. Changamoto za walimu mbalimbali ambazo zinashughulikiwa sasa ni zile ambazo zimedumu kwa kipindi kirefu sana, na Chama cha Walimu pamoja na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan tumefikiri kwa pamoja njia rahisi iwe ni hii ambayo tunaweza kuifanya ya kuwafikia walimu mahali walipo, kuondoa changamoto mbalimbali. Lakini katika kuondoa hizi changamoto katika walimu mahali walipo, maana yake huko tutagundua na baadhi ya mambo mengine ambayo yakijumlishwa kwa ujumla wake, yakikusanywa kwa pamoja, yanaweza yakafanyiwa kazi. Lakini baadhi ya mambo ni yale ambayo yatatolewa maagizo na viongozi wanaotoka TAMISEMI kwa wale ambao wanahusika katika halmashauri za wilaya mbalimbali, ili yabaki yanatendewa kazi kwa ujumla wake. Kwa hiyo hata yule ambaye hayupo mwalimu kwa kipindi hiki kwa sasa hapa, lakini ajue kwamba jambo lake litafanyiwa kazi kwa kadri inavyowezekana. Chama cha Walimu tumefikiri hivyo, na tuseme umoja wetu unaweza ukatusaidia. Jambo linaweza likachelewa, lakini linaweza likatatuliwa. Kila jambo na wakati wake. Serikali iliyoko madarakani na Chama cha Walimu sisi tuliopo tumesema kwa namna yoyote lazima tuwafikie, na tuwaombe walimu popote mahali walipo wahakikishe kwamba taarifa zao zinapatikana na wafuate maelekezo yanayoweza yakatolewa na viongozi wetu waliopo ambao wametoka serikalini. Sisi kama chama tupo kuwaunganisha walimu kwa pamoja, na tuache mambo ambayo yanaweza yakasemwa yanayotuondoa katika dira yetu, yanayotuondoa katika utaratibu ambao kwa pamoja tulijipangia na kukubaliana. Kwa hiyo kwa kweli nichukue nafasi hii kwa heshima kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia ni washukuru walimu walivyojitokeza kwa wingi, na jambo hili limeonekana limepokelewa kwa kiasi kikubwa sana. Popote walipo Tanzania ijue serikali inatembea, walimu tunatembea, chama cha walimu tunatembea, na matatizo ya walimu yanakwenda kutatuliwa. Mojawapo ni miundo mbalimbali ya utumishi, lakini pia madaraja ya walimu, lakini mapunjo mbalimbali ya mishahara. Yote haya ni mambo ambayo yanashughulikiwa, na yapo mambo ya ndani na yale ya nje, yale ambayo ni ya nauli na vinginevyo, nauli za likizo yanaweza yakashughulikiwa ndani. Na TAMISEMI tunao Wizara ya Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, elimu, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, lakini Ofisi ya Rais TAMISEMI, wote tuko nao hapa. Kwa hiyo si jambo la polepole na mtu asichukulie kwamba ni jambo ambalo halitatuliwi. Tumeamua na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeamua. Tunafurahi, tunashukuru, tunatamani kuendelea na serikali iliyoko madarakani, na kwa kadri tunavyoendelea, hakika naamini kuna mahali tunakwenda kufika panapoweza kufanya. Walimu kwangu, tamko langu kwa walimu ni kwamba tufanye kazi kwa bidii. Kazi yetu ni utume. Kama ni mtume ametumwa kufanya kazi, aende akafanye kazi. Na Mwenyezi Mungu aliyetupa kazi hii anaangalia utendaji wa mtu wa moyo unaofanya kazi ya kiutume ili kuweza kuwasaidia watu na jamii ya Tanzania. Maendeleo ya Tanzania yanawategemea walimu, na tusiache kufanya kazi tuliyotumwa kufanya. Asante sana.